Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Wa kihistoria ni usiku wa TMA Tanzania Music Award. Tuko na New Generation zao la Bongo Flava, Founder TZ. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Mbona kama umepoa sana?
Da, mimi ndo kawaida yangu.
Hii ni day one kushiriki tuzo kama hizi eh? Niambie, how do you feel kufika hapa, lakini pia nitamani kwako kufahamu nini ambacho unajivunia sasa hivi kwenye muziki wako?
Mi najivunia kuwa na mashabiki, najivunia watu kunipenda, na ningeomba tu wazidi kunipenda kama walivyonipokea mpaka sasa hivi.
Yeah. Pengine watu wakimwona Founder hapa wanajiuliza, Founder amekuja kama mtu special kwa ajili ya kutazama tuzo ama kuna category ambayo Founder anaipambania muda huu?
Hapa tuseme nimekuja kama nani, nimekuja kama surprise kufanya tu kuperform kidogo, kwa sababu unaweza ukafika sehemu kama tuseme sehemu, yani kama kurudisha fulani, si unajua? Yani ndo kama hivyo.
Yeah. Listi ni kubwa ya watu ambao wana perform hapo. Hata Harmonize pia yupo hapo juu ataperform. Haikutii hofu wewe kwa wasanii wakubwa kusikia majina yao wataperform na wewe pia utaperform kwenye jukwaa hilo hilo?
Kitu kikubwa ni kujiamini, yani ukishaondoa hofu na ukijiamini kwamba naweza, ya basi unaweza.
Unaweza.
Ya.
Niambie ni vitu gani ambavyo umenote kwenye game kwa wasanii ambao wamekutangulia? Sasa unasema hivi ni vitu ambavyo nimevipata kwao sasa hivi na mimi inabidi nifanye kama wao.
Vitu sijaelewa.
Ni vitu gani ambavyo umevichukua kwa mabraza zako kwenye muziki?
Cha kwanza ni kuwa na heshima na kupambana sana. Kwa maana kila mtu nikikutana naye ananiambia dogo, inabidi uwe na respect, uongeze heshima kwa sababu huu muziki una need sana heshima.
Yeah.
Yes.
Sasa pale pale kwenye Instagram yako, kwenye profile ametawala Tale Tale pale, meneja wa Diamond pia tunafahamu, lakini tunajua Tale alisema anakupa wewe support tu na yupo kwenye labda swala la kusajili kuwa msanii wake. Hem, tuambie, inawezekana kuna kitu ambacho si hatukifahamu behind. Wewe na Tale kuna biashara inafanyika kwenye muziki ama ana support kama brother?
Kama ulivyosema na support tu kama mtu ambaye amejitolea, tuseme ni kama malaika ametumwa na Mungu aje kunisupport basi.
Babu Tale unamwona kama malaika.
Yes, kama ametumwa aje kunisupport.
Okay.
Kwa ni kumshukuru Mungu na azidi kumbariki, amzidishie uhai.
Yeah. Na swala la shule bado anasimamia yeye ama tayari kijiti kimeangushwa kwa mtu mwingine?
Swala la shule kama alivyosema yeye mwenyewe ndo atalishika na mpaka nitakuwa nimemaliza, mpaka nitakapokuwa nimemaliza kwa ni yeye ndo alisema.
Yeah.
Yes.
Sasa toka umekutana na Tale kuna project umeziachia zimefanya vizuri pia tumeziona. Na hata ngoma yako ya mwisho by the way video ni kali pia. Natamani nifahamu kwa upande wako sasa swala la collab, kwa sababu Tale ni manager mkubwa pia na pale Wasafi na wasanii wengi, hakuna collab yoyote ambayo imetoka ndani ya Wasafi?
Kolabo amna, bado sijatoa kolabo yoyote.
Hamna collab. Bado hujatoa collab.
Yes.
Na au tamani labda kufanya collab na msanii yoyote?
Kolabo natamani nawishi kufanya, naishi kufanya na wanafuatilia na imani mtaziona soon.
Yeah.
Yes.
Na sawa, Founder, kuna nyimbo mbili hapa. Kuna Ujana ya Harmonize, sababu Ujana nimechagua kutokana wewe pia ni kijana na unaenda kukua pia. Lakini pia kuna ngoma ya Diamond Komasava. Ukiambiwa ufanye remix ngoma moja hapo, ni ngoma gani unadhani unaweza ukafiti vizuri na ukakaa mule ukanyosha?
Mimi ngoma zote naweza nikafiti, maana mtu anaweza akachagua biti. Ukiwa msanii afu unajiamini, unajua unafanya hichi na unafanya kweli, kwa wakikuletea afro sio wakikuletea trap, unafanya zote.
Yeah.
Yes.
So muziki gani unakuvutia zaidi ukiwa unausikiliza? Sababu kuna sound nyingi zimeingia hapa kati, lakini nikikusikiliza wewe unafanya sana Bongo Flava. Ni muziki gani unakuvutia unasema huu nitakomaa nao zaidi hadi nifike pale?
Mimi muziki yote kuna style nyingi nyingi, kuna Bongo Flava yenyewe, kuna Baibuda, kuna style za Kinaija, zile style za Kisauzi.
Hata gospel pia ni muziki, yani muziki yote.
Yeah. Okay. Sawa, niambie kuhusiana na changamoto unazokutana nazo sasa huko kipindi unasoma lakini pia unafanya muziki. Hem, nipe hizi changamoto unakutana nazo, ni changamoto za design gani?
Changamoto ni pale ambapo shuleni kuna kuwa ratiba ambayo ni ngumu, alafu tena nyumbani kuna kuwa ratiba ambayo ni ngumu. Kama hivi leo shuleni kulikuwa leo tarehe 19 mwezi wa 10, shuleni kulikuwa na graduation. Kwa ilihitajika niwepo pale. Lakini kutokana na huku ikabidi tu ni force nije huku.
Yeah.
Yes.
Na kuna kipindi tuliambiwa utaperform baadhi ya show za Wasafi lakini haikuwa hivyo. Sababu ilikuwa ni umri ama nini?
Sababu ni umri, alafu ukiangalia hairuhusiwi kwamba mtoto kama mimi kwenda kuperform kwenye majukwaa kama yale, yani inakuwa, yani mtoto kama mimi inabidi sasa hivi niwepo shule. Kwa inakuwa sio poa kama sipo shule afu nipo kule tu kwa muda nini, inakuwa sio sawa.
Yeah.
Yes.
Sasa unasema majukwaa kama yale ni kwa sababu ya usiku ndo maana imekatazwa, na leo upo hapa ni usiku pia huu, na tunafahamu hata performance yako itakuwa ni usiku. Ruksa hii imetoka kwa nani?
Ruksa hii imetoka kwanza na days zenyewe kwa maana siku, yani tuseme ruksa imetokana na siku, maana si unajua leo ni weekend, so nilipokuwa shule wakasema nyumbani kuna moja mbili tatu hivi na hivi, inabidi dogo afanye hivi. Kwa wakasema kwa sababu leo ni weekend na kesho pia itakuwa ni weekend, inabidi tu aende akafanye.
Lakini hata hizi show za Wasafi zinaangukaga weekend, sometimes Ijumaa, Jumamosi. Unataka kuniambia sababu ni weekend ama kuna sababu unashindwa kuizungumza?
Amna, unajua kule ni mikoani. Yes, kule ni mikoani, afu ukiangalia mimi ni mwanafunzi, afu tena nina mtihani mwaka huu tarehe 28. Kwa nikisema kwamba niende mkoani, sijui nilale siku ngapi, afu nirudi. Kwa usiona kama hapa tunavuta muda. Yes.
Yeah. Sawa. Una nini la kuongea na Tale? Babu Tale anakusikia na anafahamu kile ambacho unakifanya. Kuna namna labda unashindwa kumwambia kukutana naye hivi na hivi kupitia media, unaweza ukazungumza ikawa ni nzuri zaidi. Una nini cha kuongea naye usiku wa leo?
Mtu kusema tu Mungu ambariki, na sina cha kumlipa bali Mungu atamlipa. Azidi kuwa na moyo wa kusapoti vipaji kama mimi alivyonisapoti. Asishie kwangu, maana watu ni wengi wanaimba hapo mtaani. Yes, naomba tu Mungu ambariki na nasema asante sana.
Yeah. Na kazi zako nani anasimamia?
Yes.
Mauzo ya kazi zako, pesa zote zinakuja kwako ama kuna pasenti zinaenda sehemu nyingine?
Pesa sasa hivi, si unajua mimi ni mtoto sasa hivi. Ya, pesa napewa maza kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anaweza akatunza. Nikija kufikisha miaka ambayo naweza nikamiliki hela au naweza nikaendesha hela, ndo anaweza akaja, oh, kuna hela zako hizi hapa.
Na hizi akaunti zako za kuuza muziki labda huko Boomplay, Spotify pamoja na platform nyingine zote, nani ambazo anaziendesha?
Ambaye anaziendesha ni nani, ni meneja yangu ambaye yupo hapa da.
Iko hapa hapa Dar.
Yes.
Na Babu Tale anakulipia labda video, sababu naonaga video zako ni kali kweli kweli. Anakufanya wewe ushuti video kali pamoja na kufanya record kali kwa upande wa audio ni nani?
Hapo ni yeye kama alivyosemaga, alisemaga kwamba atanitolea EP, na EP ilishindikanaga kutoka kwa sababu kulitokeaga mambo mengine ambayo hayakuwa sawa. Kwa ndo akasema ngoja tutoe moja moja kama hivyo tunavyotoa.
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Founder la mwisho, ongea na Watanzania sasa hivi wanakutazama hapo, nini cha kuambia Watanzania wanaopenda muziki mzuri wako?
Mimi cha kwanza tu niseme asante kwa support yao walionipa kwa wimbo wangu ule wa Dar es Salaam, na ningeomba tu wazidi kwenda kuangalia, maana na imani ni wimbo mzuri. Na nipo hapo kwenye tunzo za Tanzania World Music TMA. Kwa ningeomba tu kama Mungu atasaidia nikiperform tutakuwa sote.
Yeah.
Yes.
Msanii bora wa mwaka kwa upande wako nadhani ni nani?
Msanii bora atakuwa ni msanii ambaye alifanya vizuri, ndio atakuwa msanii ambaye ataweza akachukua tunzo. Yes.
Yeah. Wewe kwako binafsi una msanii bora unasema huyu kanifurahisha pia japo mimi ni msanii?
Yeah.
Wasanii wote wanafanya kitu kimoja, japo kuna kuzidiana tu, ila ambaye alifanya vizuri sana, mimi naweza nikasema huyu hapa kafanya vizuri sana, ila unajua watu binadamu hatukamiliki. Yeah, naweza nikasema hivi, kumbe kuna mwingine fresh. Kwa ni kuangalia watu watakavyofanya. Kwa atatokea yupo tu mmoja ambaye atachukua, ambaye alifanya vizuri.
Naogopa kusema Alikiba ni msanii bora.
Amna, na ndio maana nikwambia kwamba wasanii wote ni bora na wote wanajua. Yes.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.